Kutenda wema ni maisha yangu, kutenda wema ni mpenzi wangu, kutenda wema ni rafiki yangu. Kupiga kelele kwa ajili ya mtu anayeumia, hicho ni kitu ambacho mimi niseme ni original yangu, ni maisha yangu, ni pumzi yangu. Sasa napiga kelele hivi, mnajipanga, yaani mnajipanga kupitia ninachokijua mimi. Munajipanga mno. Siku zote mnawaza kwamba huyu mama huyu tukija kumkamata hatutakuja kumtoa. Na ni sahihi, kwa sababu nikikaa nje kulingana na machungu nilionayo, basi nitazidi kuwakera sana. Na mkiniweka ndani bila hatia bado mtajikera wenyewe, alafu mtajichoresha sana. Kama mlivyoweza kujichoresha kwenye kesi kwanza ya kina Sifa, alafu kesi za Mbarikiwa mlivyoweza kujichoresha. Na unaweza mkawa na mipango mingi tu, mingi tu mibaya, yani mingi mingi kwa ajili ya kukomoa mtu anayejaribu kuishi kwa haki ama kutetea mtu mwingine, kwa sababu mnataka dhuluma iendelee duniani. Sasa mnaweza mkawa na mipango mingi tu ambayo mnaweza mkawa mmeipanga kwa ajili ya kudhoofisha mtu yeyote atakayejifanya anaabudu sawa sawa. Huyo mumchukulie hatua kubwa sana. Ukiangalia mazingira ya Mbarikiwa vile alivyoendelea na makesi kesi, alafu kuja kuniingiza mi mwenyewe na makesi kesi, alafu na kuzungumza kwamba huyu mama anajidai, huyu mama hapana, huyu mama tunatakiwa tumchukulie hatua kubwa. Huyu kwanza anatakiwa akae ndani kwa sababu anaongea sana. Mambo nayoongea jamani, nimeenda kwenye umbea kwa jirani. Wewe umepita kwenye akaunti yangu, umeisearch kabisa Kikosi Kazi cha Injili, alafu we mwenyewe ndo umejileta humu, umeingia, umesikiliza, alafu unasema anaongea sana, achana nayo, usiongee sana. Ha, unataka niongee mambo gani? Mimi mambo nitakayoyaongea ni mambo ambayo yanaleta utata katika jamii ama uonezi katika jamii. Hayo ni mambo ambayo nitayaongea kwa sababu Biblia imetaka nisaidie hivyo. Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa. Nimepewa jukumu mimi. Sasa wewe ukisema najifanya mimi sijajifanya, nimepewa agizo, wasaidieni walioonewa. Kwa hivyo napiga kelele, Mbarikiwa mmemuonea kule mlikomuweka. Yaani hata kesi ya msingi yani haijulikani. Mbarikiwa hajasajili kanisa peke yake. Yeye kwa nini hajasajili? Haya, kafuata taratibu zote za usajili. Nyie mmefanya nini kumfanya asajili? Kwa sababu kama yeye kafuata mpaka wilayani ilipita, lakini bado mkaona hii hapa haifai kwa sababu ni mtu wa kukosoa kosoa. Huyu mtu ni kumfunga tu. Na yawezekana mlipanga kwamba hii kesi nyingine ile ya kusambaza habari za uongo, kusema mtoto ameuawa, hii tumfunge hii. Sasa li ushahidi lenyewe lililokuja kutolewa la uongo mwanzo mwisho, la uongo, yani mtu anabumba bumba, tarehe aliyoweka ni nyingine, vingine alivyoweka ni vinini sijui, yani ni la uongo mwanzo mpaka mwisho. Alafu pamoja na kwamba la uongo, bado mtu unaweza ukawa umepanga kumfunga. Sasa wamekusaidia wenzio, wamemfunga kwa kesi ambayo haijulikani. Haijulikani. Ni kesi ambayo ka fight sana kwa ajili ya kusajili, lakini wewe ama nyie ndo mliomkatalia kumsajili. Je, Mbarikiwa anauza madawa ya kulevya? Mbarikiwa ni kibaka? Mbarikiwa ni mbakaji? Mbarikiwa na mambo mengi machafu ya hovyo? Kuna mikesi mingi tu mlitaka kumbambikizia lingine ili mumfunge ndani la kuhusu ubakaji. Bado tu Mungu akaja kulitegua kwa upande wake, akaja kuliondoa tu kinamna. Bado kichwani munapanga kufanya ya kufanya. Sasa mimi niwaambieni jamani, hivi kazi zimeisha kweli mpaka hela zote zikapotelea kushughulika na vitu kama hivi? Kuna mahali nimekuta foreign zinakimbia zinakwenda, magari yanapita ya serikali, nikaangalia nikasema hivi shughuli zote hizi na ubize wote huu hakuja kunishughulikia mtu kama mimi. Yaani ubize wote unakuweka mafuta, tuko kazini, unachukua na faili lako unaliweka hapa, tuko kazini, unaenda kumshughulikia mtu mwenyewe kama mimi ambaye nimeagizwa agizo kwamba wasaidieni walioonewa, pigeni kelele, waambie watu wangu makosa yao na Israeli dhambi yao.
Alafu bado tumeambiwa tusiwe machungaji mabubu yasiyoweza kubweka, wanaoponya roho zao. Tumeambiwa hivyo. Mnataka tugeuze Biblia tuanze kusoma vifungu ambavyo havieleweki kabisa, ambavyo vinawasaidia ninyi muendelee katika maovu, wakati tunatakiwa tuongee ili muboreshe maisha yenu. Hiyo inakuwa ni faida yenu binafsi, sio faida yetu sisi. Tukiongea, tukikukosoa kwa mfano, umekosoleka ukakubali, atakayepata kibali ni nani? Atakayepata kibali ni wewe mwenyewe, sio sisi hapa. Tayari tunakuwa tumekusaidia wewe kukupa kibali, lakini unajikuta ni ngumu kabisa kuelewa. Mtu akikosoa tayari weka ndani. Wamepinga saizi tunacho yani kesi tunazozitumikia saizi ni za bandari, na mnafanya yote haya ili kufubaza, yani bandari isionekane ama Iga isiwe na uzito wowote wa kwanza kupiga kelele. Kwa ni kutafuta tu lolote litakalofanya tuanze kutuhamia huko kupiga kelele. Kwa hiyo unakuta tunapiga kelele kuhusu limkataba la bandari, na mimi niliimba nyimbo ambayo kwa roho yangu tu inaniambia kabisa kwamba wewe kwa wimbo sio mchokozi hata kidogo. Nimeimba kitaratibu, mtoto wa watu, sijaimba kiukali. Lakini anakwambia wewe unakamatwa sasa hivi kwa haya uliyoyasema. Hivi serikali ni sifa kweli? Hivi ni sifa kweli mtu akikosoa mpaka mkamate? Ni sifa kweli? Yaani ni sifa njema hiyo? Nyie mnafikiri kweli mnatukuka? Unajua wanawake sisi tunapoongea tunajaribu kuwaambia wanawake walio kwenye nafasi zozote kwamba jaribuni kufanya wema ili nafasi yenu isije kadharaulika tena. Hivi kadi mnavyopotea sana, yani mtu akitokea we ni kutumia fedha tu, kakamata yule, ni kutumia fedha tu, mafuta, kakamata yule. Kama tu utakuwa unafanya kazi hiyo hiyo, niwaambie wanawake, hamtakuja kutawala hata siku hii kulingana na mlichokifanya awamu hii. Mimi kwa mfano, awamu ya 6 sitakuja kuisahau hata nikilala kwenye ndoto, hata nikiamka, hata nikisema najisahau leo na kunywa madawa mengi, mavidonge mengi, yani nijisahau, sitakuja kuisahau hata kidogo, kulingana na mambo makubwa iliyoweza kuyafanya. Sasa tukisema hivyo, wanasema chukua naye huyu, weka ndani huko, anajifanya anajua kuongea. Tunachotaka, tunataka muboreshe maisha ya Watanzania wote, sio maisha ya watu fulani wachache. Watanzania wengine basi mtawapa kazi za ualimu za nini, lakini hizi nafasi zingine hizi basi ni kama mmejiteua ni wenyewe tu. Hapana, hapana. Haya najua ndio aliyompelekea Mbarikiwa akawa hatiani kuzungumza mambo kama haya. Na mimi nimezungumza, sijazungumza maneno kama ya Mbarikiwa, lakini mnafikiri kichwani mwenu kuja kunikamata. Sijazungumza kwa ukali, mnasema hapana, anapingana na mamlaka. Na sasa mimi sijapingana na mamlaka, lakini mbona bado mnawaza kunikamata? Jifikirieni wenyewe, mambo gani mnayoyafanya? Kesi za ajabu ajabu, kujaza jela bila sababu. Mtu ana uwezo wa kulipa faini bado unampeleka ili umkomoe, yani kuonyesha mimi yani ndo nimeshika kwenye makali, yani nitakufanya chochote niwezacho. Sikiliza, sitaweza kufa, ila wewe hautakauka, na mali yako ulionayo utakuwa na laana ndugu. Yaani utakuwa unajichekesha kwa watu huku na kujigamba kwa watu na kubaki kwenye cheo huku huku kwa watu huku, lakini wewe mwenyewe ndani utakuwa unafurukuta sana, yani ubaya ule utakuwa unacheza cheza kwenye roho yako mpaka mtu hata mtu akusemesha tu taratibu, wewe utakuwa unamjibu kwa ukali. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna mambo yanakusumbua wewe mwenyewe, na aliye chanzo mpaka ukawa na hali hiyo ni wewe mwenyewe, hamna mtu mwingine. Ukitenda vema hautapata kibali. Kaini aliambiwa, lakini Kaini hakusikia, akaona hapana, hapana, kwani apate kibali mdogo wangu? We mwenzio amepata kibali, ametenda vema. Mimi nitaka nipate kibali hata kama nimetenda mabaya, nataka nipate kibali. Sasa watu wa Mungu tukiwaambia kama hivi, Hey. Yohana 7 mstari wa kwanza. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Walikuwa wakitafuta kumuua, ndio ndoto yenu hiyo, wanatafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda.
Ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Kwa hiyo usije ukaanza kuchangia kwamba wewe ndugu zako wenyewe hawakuelewi, ndugu zako wenyewe hapana. Yesu mwenyewe ndugu zake hawakumuelewa. Zaidi ya yote watu wachache tu ambao waliweza kumuelewa Yesu. Lakini Yesu mwenyewe ambaye mnasema jamani muwe kama Yesu, muwe wapole kama hua. Wapole kama Yesu. Yesu alikuwa mpole, mtaratibu, mwana kondoo wa Mungu, hakujibu chochote. We, unamsema Yesu gani? Anasema maana hata nduguze hawakumwamini. Kwanza mpaka ndugu yako asikuamini, we fikiria umeishije? Umeishi nje ya mitazamo yao waliokuwa wanaitazamia wao. Anasema basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Unayesema alinyamaza kimya, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Mtu yoyote akishuhudia kwamba wewe una kazi mbovu atachukia tu. Na ndio maana Yesu, kwa nini alichukiwa? Alichukiwa kwa sababu aliuambia ulimwengu kazi zako ni mbovu. Na ulimwengu ni nani? Ukirudi kwenye Mathayo huko unakuta alishughulika na Mafarisayo, alishughulika na akina Herode, alishughulika na, yaani unakuta alikuwa anashughulika na wafalme, anashughulika na wachungaji, anashughulika na wananchi, yaani anashughulika pande zote. Uovu popote ulipo, Yesu alikuwa na usakama. Sasa leo hii ukikemea tu kwamba jamani, hapana, mbona yule analia? Kwa nini analia? Mbona mimi nalia? Kwa nini nalia? Hawataki kutafuta utatuzi, wanatafuta kusababisha tatizo lingine ili kuficha ule uovu. Anasema kwamba bali hunichukia mimi kwa sababu naushuhudia kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu. Basi 10 anasema hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea siku ya wazi, bali si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema. Umesikia? Sio wote watakupenda. Wengine watasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Makenzi mwingine huyo, Mbarikiwa ni Makenzi mwingine huyo, anawadanganya makutano. Tunawahurumia, msije mkafa kama wa Makenzi. Jamani, wewe unihurumie, wewe umeshindwa kujihurumia, una mchepuko kwenye ndoa yako, alafu nihurumie mimi? Si afadhali nife tu wakati naipigania imani kuliko niwe na mchepuko. Unasema unanihurumia, unihurumia, yani wewe unihurumie. Umeshindwa kumhurumia mume wako, umeshindwa kumhurumia mke wako, umeshindwa kuwahurumia watoto wako kwa ajili ya mchepuko, kwa ajili ya fedha tu umeshindwa, alafu uje unihurumie mimi? Huko ni kudanganyana sana. Walakini hakuna mtu aliyemtaja wazi wazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi, kwa sababu walikuwa kwa wengine wanamchukia, wengine wanampenda. Ni Yesu Mnazareti huyo. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa kuingia hekaluni kufundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua na habari ya yale mafunzo kwamba yatoka wapi, yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Mtu akipenda kujua, wale watu waliopenda kujua Mbarikiwa anapigania nini, hawa watu wamemuelewa sana, na wakisoma maandiko wanamfananisha na Biblia sana, kwamba huyu mtu kumbe, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi. Lakini wale ambao hawapendi kuyatenda, wanapenda kuongea tu, hao hawaelewi kitu. Hata uwaeleze ukeshe mpaka asubuhi hawezi kuelewa. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aliyetenda torati. Mbona mnatafuta kuniua? Yesu anazungumza, sio amenyamaza kimya kama hua.
Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano akajibu, ama una pepo. Umesikia haya mabishano ya Yesu na watu hawa? Anawaambia, mbona mnatafuta kuniua? Ah, ma una pepo we. Ndio hiyo akina Mbarikiwa, umeruko na akili, nani akutafute wewe? Sasa unamfunga wa nini? Wewe hautishi hata kidogo. Unamfunga wa nini kama hatishi? Ehe. Anakwambia kwamba una pepo. Ni nani anayetafuta kukuua? Wanamjibu hivyo kama anavyomjibu Mbarikiwa, una akili kabisa wewe. Yaani wewe Milembe, wakupeleke Milembe mpaka unasema hii dunia hii. Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja nanyi. Yesu akamwambia, mimi nalitenda kazi moja nanyi nyote mnaistajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato umtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Mbona munakasirika kwa sababu mimi nilimfanya mtu mzima kuwa siku ya... Kwa nini mnakasirika? Kwa sababu Mbarikiwa anasaidia vijana wale walioshindikana kabisa. Unajua Mbarikiwa eti anapata kibali sana kwa watu. Kwa hiyo akipata kibali, ehe, wewe ukitaka kibali tenda wema. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho, tenda wema. Mbarikiwa kinachomgharimu ni wema. Anatenda wema sana, anachukua huyu mlevi, anachukua huyu kibaka, anachukua huyu, atajaribu kumsaidia hapa na pale, baadaye unakuta ametoka kwenye ukibaka huko, watu watapumzika kidogo. Na wewe ukitaka wema usimpe tu, yani usimsaidie tu mtu kwamba nitakusaidia tu mimi, nitajaribu nikusemee, nitafanya hivi. Msaidie, gharimika. Ukishagharimika pale mtu atakupenda moja kwa moja kwa sababu umegharimika. Sasa mnamkamata Mbarikiwa kwa kikosa ambacho hakieleweki kabisa. Mmenifungulia kesi mimi kwa kikosa ambacho hakieleweki kabisa. Nimerusha wimbo unatuona nyani, tayari unafungua kesi. Yaani wanaangalia, unajua tunawaambia haya mambo si kwamba sisi tunawachukia. Huko nje unajua wanashangaa sana kwamba hivi serikali ya Tanzania ni serikali ya namna gani kugombana? Wameacha mafisadi, wanakuja kugombana na unatuona nyani, unamweka mtu unakuja kukamata, nenda na mafuta huku unatuona nyani, mtu unamkamata huyo unamweka ndani. Tukisema sana basi ndo hayo mnayofikiria hapo, mnaanza kufikiri hapo, yaani huyu siku akiingia 18 zetu tena, mimi msinicheleweshe. Mimi nikiingia kwenye 18 zenu msinicheleweshe, si kifungo tu, hata kuuawa. Kwa hiyo msinicheleweshe tu kabisa, yaani mkitaka malizeni moja kwa moja ili asitokee mtu mwingine atakayepiga kelele huku. Lakini watu wa haki hawajawahi kuisha hata siku moja duniani, wapo wanaongezeka na watakuwepo vizuri, kwa sababu Biblia ni ya haki kuliko mwanadamu yeyote aliye mwenye tamaa ya namna yoyote ile. Asante.